Lakini vipi kuhusu Peter Shalulile? Kulikuwa kuna mijadala mingi kocha, pengine umri wake, alikotoka, ameachwa na kujiunga na Young Africans. Watu wanatazamia kama bado haujakizi yale mahitaji ambayo Young Africans pengine na malengo yake ya kufika robo finali kule klabu bingwa.
Peter Shalulile Yanga ni kuli kumbebesha tenga la nyanya. Kuli kwenda kumbebesha tenga la nyanya. Kazi ni ndogo kwa sababu Shalulile tutafahamu ni mshambuliaji mwenye heshima Afrika, ana uwezo mkubwa. Kilichokuwa kinampa ugumu Mamelodi Sundowns, ubora wa Mamelodi Sundowns ndio anafanya Shalulile asipate nafasi kubwa. Sio Shalulile hana uwezo wa kuweza kuisaidia Young Africans ama hapa kwetu anashindwa kucheza kwa ubora. Ndio maana nikasema huyu ni kuli kumbebesha tenga la nyanya. Kazi nyepesi kwake, kwa sababu tenga la nyanya hata kuna namna ya kushika ni rahisi. Kwa hivyo nini ambacho nakiona kutoka kwao? Ni upana wamepata mchezaji bora ambao kwa atawasaidia. Unajua kuna maeneo wachezaji anakosa nafasi tu, sio bora. Wewe ukipata kumtumia vile ambavyo anahitajika kusaidia na kusaidia, na sitoshangaa Shalulile akiwa mfungaji bora na akavunja rekodi nyingi hapa kwetu.
Utoshangaa.
Sitoshangaa kwa sababu anacheza kwenye timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na yeye ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutumia nafasi vizuri, kitu ambacho pengine ikawa ni maajabu makubwa. Lakini Shalulile ni mchezaji mkubwa na anakuja kwetu hapa kama mfalme na lazima apokewe kwa uzito kwa sababu ni mchezaji mwenye ubora. Hatukuwahi kusajili ligi hii mchezaji mwenye profile kama Shalulile. Kuna wachezaji walisajiliwa hapa wakakua kutokea hapa, maana yake tuliwaumua hapa kama na Amira kwenye maandazi, lakini huyu anakuja ni mkate wa boflo. Shalulile ni mkate wa boflo. Unatoka ukija tu kama kwenye chai ya maziwa, utakunywa chai ya rangi wewe. Lakini wachezaji wetu wengine hapa ni kama maandazi, tunawaumua wenyewe, ndio akina Mayele ndio anakwenda wanaonekana huko mbele. Kwa hivyo Shalulile anakuja hapa kama mkate wa boflo. Tayari kila kitu yuko nacho, na moja kitu ambacho Yanga wanakwenda kunufaika nacho ni kwenda kumtumia vile wanavyotakiwa, kwa sababu huku atapata nafasi. Mtu akitoa mfano kwamba oh, mbona Mamelodi hachezi, Ushaini alikuwa anacheza, huyu Maema alikuwa anacheza, lakini huyu na hapa mbona kwetu tunawategemea wanaonekana wachezaji bora zaidi.
Hapana.
Kwa hiyo kinachotakiwa hapa yeye ni kupata nafasi tu, aoneshe kile alichokuwa nacho. Na sitoshangaa kwa sababu anakuja akiwa mshambuliaji mkomavu, anaweza kuonesha ubora na hasa anapopata nafasi zaidi. Hicho ndio kitu ambacho nataraji kutoka kwake.
Na wengine wanatazama ya kwamba Young Africans anafanya sajili za wachezaji waliofanya makubwa. Tukiangalia Albert Kangwanda ni MVP ligi kuu ya Zambia. Wanatazama kwamba Young Africans kuwa na wachezaji ambao wana profile kubwa pengine itakuwa ni mtihani mzito kwa mwalimu.
Ndio kitu rahisi, mwalimu yote anapenda kufanya kazi na anaweza kuifanya kazi kwa urahisi. Yanga kusajili wachezaji wenye profile kubwa ndio kitu bora zaidi, kwa sababu wanakwenda kufanya kazi na watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Kumleta mchezaji ambaye unaanza kupambana kumjenga apambane, hii ni timu ambayo ni ubingwa, timu ambayo inashinda kuchukua vikombe kila mara. Kwa hiyo inahitaji wachezaji ambao wanaivusha pale inapokwama. Hawa Yanga wanahesabu ya CAF Champions League ndani ya NBC wamemaliza, sababu kama safari Yanga ubingwa washachukua.
Safari hii
Usajili tu waliofanya Yanga ubingwa wamechukua.
yani katika msimu wa 26 27 wengine wanafanya sajili pia kocha.
Sababu washachukua ubingwa. Hawa sasa hivi wamerudisha kikosi cha miruzi. Timu yao ikicheza itakuwa ni pepe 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 kwa sababu ya ile quality ambayo wameitengeneza. Ni mwendo wa miruzi kwa sababu ni quality ya timu. Na tunasema kwa sababu tutaona ligi itakapoanza, na unaangalia aina ya sajili wanazozifanya zinajadilika. Unajua kuna sajili mchezaji ambaye mnamjadili ubora wake, hamjadili kasoro au mna hofu kwamba ubora wake pengine msiuone, tayari ni mchezaji mkubwa. Wakati mwingine anasajiliwa mchezaji tunasubiri tumuone kwa sababu hatumjui. Lakini nani ana hofu ya mchezaji kama Shalulile? Nani ana hofu ya mchezaji kama Fred Ngoma? Kila mtu anamjua, kila mtu anamueleza vile anavyomuelewa. Hey, hiyo ndio football na signing ambazo tunaita statement signing.
Kocha, wamefanya usajili pia wa mchezaji ambaye anatoka nje ya mipaka ya Afrika, Ibrahima Tule. Watu wanatazama kwamba wachezaji wengi ambao wanatoka ligi za nje mara nyingi huwa wanafeli katika ligi zetu hasa huku Afrika kulingana na mifumo ya kisoka. Wewe unaona nini kwa Ibrahima Tule?
Tumuone. Watu wamezoea kuona kufeli, sasa inabidi tumuone akicheza atafeli. Ila kuanza kusema atafeli wakati hatujamuona tutakuwa sasa kama watu wachawi. Tumuone acheze ligi yetu atafeli. Hicho ndio kitu ambacho nadhani tusubiri tuone. Mimi nadhani kubwa ni kumpa nafasi na kumuona. Lakini hawa tuliowaona mbona tunajadili? Naye mjadili Shalulile, naye mjadili Fred Ngoma. Ni kwa sababu tumeona tunawajua. Sasa na yeye tumuone akicheza ili tuweze kukosoa. Kukosoa bila kumuona nafikiri tutaingia kwenye utabiri sasa. Kama marehemu Sheikh Yahya, haitakiwi kuwa hivyo.
Tusubiri kuwaona.
Tusubiri kuona, tusubiri kuona.
Kocha, tupate na wasaa pia wa kuzungumza kinachoendelea hapa Superdome. Mkutano mkuu kwa upande wako umeuonaje kwa siku ya leo kwa klabu ya Young Africans?
Kwanza Yanga wanaonyesha ukomavu wa mipango kupitia mkutano wao. Wanazungumza budget ya msimu uliopita na budget iliyokuwa msimu huu, wanaonesha mapungufu na mahitaji kwenye budget, wanaita nakisi. Wanatuonesha mipango ambayo iko wazi. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona kutoka kwao ni uwazi wa malengo. Unajua kwenye taasisi moja ya kitu ambacho tunakiangalia ni goals, uwazi wa malengo. Wana malengo gani?
Timu yao inatoka eneo moja kwenda nyingine. Hapo ni kwenye maeneo ya kifedha, lakini wanaonyesha uwazi wa utawala. Timu yao wameangalia mfumo wa mabadiliko ya katiba, wanahitaji kuwa na taasisi imara. Taasisi imara lazima iwe na mfumo imara kwa ndio muundo wake kikatiba na hata uwajibikaji wa kiutendaji. Kwa hivyo ukiangalia haya yote yanaonyesha namna gani ambavyo timu yao inakwenda kujijenga siku za usoni. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nakiona kwa Yanga na ubora ambao mimi nadhani utawajenga siku za usoni. Hapo ndo tusubiri kuona, lakini wameonyesha ukomavu sana.
Wametangaza bajeti ya msimu wa 26-27 takribani bilioni 36, lakini katika maingizo au katika mapato inapungua kama bilioni 15 takriban. Hii imekaa vipi kocha?
Bajeti ni makadirio, nafikiri watu waelewe. Unapoweka bajeti unakadiria, mimi nahitaji kwa msimu nitumie hivi, lakini kwenye vyanzo hivi, lakini katika vyanzo vyangu unakosa chanzo hiki, kwa hiki chanzo hiki nikipate nikifikia hivi. Kwa hiyo bajeti ya bilioni 34 hiyo, hata kama ikipatikana 30, bajeti ni makadirio. Kwa hiyo wanakadiria watumie bilioni 39, sio kutoka bilioni 29. Lakini moja ya kitu ambacho kitawabeba manake ni vyanzo vya mapato vitakavyofikisha bilioni 39. Lakini wanaonesha ni maeneo gani ambayo tuna wasiwasi, lazima uionyeshe kwenye budget. Gap, budget gap. Wanasema wameonyesha mwanya kwenye budget yao. Kwa hiyo ni mambo ambayo watu wayaelewe haya kwamba budget ni matarajio. Nikipanga budget yangu sio nacho, natarajia nitafikia level hii, then ndio kitu ambacho nakitazama kutoka kwao.
Ndani napata taarifa kwamba Engineer Hersi tayari ameshapita na kuwa mwenyekiti wa klabu na rais wa klabu ya Young Africans. Pengine una la kusemea kuhusu hilo?
Anaaminika, wanamwamini. Hersi ni Dobi, huwezi kumsimamia kupiga pasi. Hersi Young African kama Dobi, asimamiwi kupiga pasi. Hamna mtu anayemsimamia Dobi kupiga pasi. Wewe unafuata nguo zako tu. Tena Dobi huyu wa dry cleaner ambaye ameaminika. Na wana haki ya kumwamini kwa sababu afisa huyu wa FIFA kafanya mageuzi makubwa kwenye muundo wa timu yao. Kuanzia utawala kausimamia vema, biashara kasimamia vema, lakini ukitoka hapo kasimamia vema masuala ya uwekezaji kwenye idara ya ufundi. Tunaona wana timu za vijana wanazitanabaisha wazi. Huu ni ukubwa katika mpira na uwekezaji ambao unaonekana una maono ya wazi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko wazi kwake na nadhani ni kitu cha kukubali bila shaka.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Pata taarifa kwamba Engineer Hersi tayari ameshapita na kuwa mwenyekiti wa klabu na rais wa klabu ya Young Africans. Pengine una la kusemea kuhusu hilo?
Anaaminika, wanamwamini. Hersi ni Dobi, huwezi kumsimamia kupiga pasi. Hersi Young African kama Dobi, asimamiwi kupiga pasi. Hamna mtu anayemsimamia Dobi kupiga pasi. Wewe unafuata nguo zako tu. Tena Dobi huyu wa dry cleaner ambaye ameaminika. Na wana haki ya kumwamini kwa sababu afisa huyu wa FIFA kafanya mageuzi makubwa kwenye muundo wa timu yao. Kuanzia utawala kausimamia vema, biashara kasimamia vema, lakini ukitoka hapo kasimamia vema masuala ya uwekezaji kwenye idara ya ufundi. Tunaona wana timu za vijana wanazitanabaisha wazi. Huu ni ukubwa katika mpira na uwekezaji ambao unaonekana una maono ya wazi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kiko wazi kwake na nadhani ni kitu cha kukubali bila shaka.
Nikushukuru sana kocha.